Wakala wa Huduma za Misitu tumejipanga kwa kutumia na teknolojia za kisasa. Sasa hivi tunaenda kutumia ndege nyuki, drones, ambazo zitatusaidia kwenda kuangalia maeneo ya uvamizi na kuchukua hatua stahiki mapema, kwa sababu misitu mingine ni mikubwa sana. Huko ndani wengine wanafanya kilimo cha madawa ya kulevya. Sasa kwa sababu ni ndani sana na watumishi pengine ni wachache, kwa hiyo tunaamini tukitumia hizi teknolojia za kisasa kama ndege nyuki au drones pia zitatusaidia. Kwa hiyo ndio mwelekeo wa taasisi sasa hivi katika kuhakikisha kwamba misitu yetu tunailinda. Lakini labda nitoe rai kwa wavamizi wote walioko ndani ya misitu kwa kanda ya kaskazini, ikiwemo msitu wa hifadhi ya Bondo. Tunawafahamisha kwamba serikali itachukua hatua muda wowote ule kuanzia sasa.
Serikali ya mkoa wa Tanga ipo tayari sasa kuhakikisha kwamba inalinda rasilimali za misitu kwa kuhakikisha kwamba wavamizi wote waliopo ndani wanaondoka ili kupisha shughuli za uhifadhi. Hivyo serikali ya mkoa wa Tanga itaendelea kusimamia, kushirikiana na TFS katika kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yake ya ulinzi wa rasilimali za misitu. Mwisho, ndugu washiriki, nimalizie kwa kuwajulisha kuwa serikali imedhamiria kwa kushirikiana na TFS katika kufanikisha doria maalum za kuondoa wavamizi katika ndani ya msitu wa Bondo ambao ndio umeathiriwa sana, ambayo ni miongoni mwa misitu yenye changamoto za uvamizi wa shughuli za kibinadamu katika mkoa wa Tanga.